Na waziri Mheshimiwa Mvurya, waziri wa viwanda na uwekezaji.
Njukini hoye! Mheshimiwa Rais, kwanza mimi nataka kushukuru sana na nashukuru hawa wananchi wa Njukini, angalau mimi si kama Joho, nimekuwa hapa na wewe tukapeana title deed hapa Njukini. Na Mheshimiwa Rais, mimi ndio waziri wako mtu wa mkono kwa mambo ya uwekezaji, biashara na viwanda. Na mimi naungana na hawa wananchi, hii barabara hapa ni muhimu kwa sababu mbali na ile kiwanda ambayo tunaanzisha Manga, hii chakula nyingi iko hapa, tunaweza fanyia value addition. Na mambo ya value addition ya mambo ya kilimo ni ajenda yako Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo sisi tutaendelea kukuunga mkono ili azma yako iweze kufaulu. Na nyinyi wananchi mnaelewa sana, tumekuwa na mahangaiko makubwa na mambo ya elimu, mambo ya CBC. Mheshimiwa Rais akichukua hatamu, kulikuwa na sintofahamu kubwa, na kwa mara ya kwanza kwa nchi yetu Mheshimiwa Rais akaajiri walimu 56 kwa safari moja, lakini bado tunasikia minong'ono ya watu wengine wanapinga sera ya serikali mambo ya elimu. Mimi nawaomba kwa unyenyekevu tubaki kuunga mkono rais wetu akinyosha hii mambo, anyoshe asinyoshe. Na wale watakuwa hapo katikati wanazuia zuia, si hata wao wateleze na hiyo maneno. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, sisi tutaendelea kukuunga mkono wakati unaunganisha Kenya. Na hii sura ya leo hapa ni mzuri sana. Unaona hapa Wandayi analeta stima, Joho anatengeneza maneno ya madini, na wengi hapa ambao walikuwa pande ile umewaleta pamoja. Hiyo ndio program Mheshimiwa Rais, na tutakuunga mkono. Kenya izungumze kwa sauti moja na sio makabila, kwa sababu hapa si kuna Wamasai, si kuna Wakamba wako hapa, si kuna kabila zote ziko hapa. Si hii ndio uzuri ya Njukini? Na ndio maana hata katika serikali sura ya Kenya inapatikana. Mheshimiwa Rais, we continue to support you na tutaendelea kutekeleza miradi ya serikali hapa.
Asante sana. Hapa pia tuko na seneta wetu ambaye pia ni spika wa Senate, anaitwa Jefferson King.